إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Naam, leo tutaangalia katika babu ruya wa ma yataallaqu biha, mlango unaozungumzia ndoto na yanayofungamana nayo. Inshallah, mimi sio abir, si mtu ambaye na tafsiri wala kujua habari za kutafsiri ndoto, lakini kwa pamoja tutaangalia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya masuala ya ndoto katika kitabu Riyadhus Salihin na tutaangalia ni miongoni mwa mambo muhimu Muislamu kuyafahamu. Ama wako watu maalumu ambao wao Allah kawapa nafasi kubwa hiyo ya kuwa na elimu ya ndoto na kuzitafsiri. Kwa hiyo sisi tutatakiwa kufahamu ule msingi, lililobaki tena itaendea wenyewe wenye fani yao kuweza kuisimamia. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari, na miongoni mwa ishara zake ni kulala kwenu usiku na mchana. Miongoni mwa ishara zake Allah ni kule kulala kwenu usiku na mchana. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, na hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salamu za Allah ziwe juu yake akisema, lam yabqa min an-nubuwati illa al-mubashirin illa al-mubashirati, lam yabqa min an-nubuwati illa al-mubashirati, hakika hakikubaki katika utume ila bishara njema. Qalu wama almubashiratu, ikasemwa katika kuulizwa ni nini hiyo biashara njema? Qala arruya saliha, arruya saliha ni ndoto nzuri. Utume shaondoka, lakini kilichobakia ni ndoto nzuri. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari. Kwa ndoto ni katika masala, ikiwa njema ni katika ujumbe Allah anapotaka kumfikishia mja wake wa kawaida tu, naweza akatumia njia ya ndoto, kwa maana kwamba kumfikishia habari nzuri ama mbaya, na ikawa ni kweli jambo hilo. Wa anhu, na kutoka kwake pia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, amehadithia kwamba mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam za Allah ziwe juu yake amesema, idha iqtaraba az-zamanu, idha iqtaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-mu'mini takdhib.
Wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin asdaqukum asdaqukum haditha. Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha iktaraba zamanu, itakapokaribia mwisho wa zama, lam takad ru'ya almu'mini takdhib, haitakaribia yani ndoto ya muumini haitokaribia kusema uongo, sababu sehemu kubwa ya ndoto yake itakuwa ni kweli. Wa ru'ya almu'min juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, na ndoto ya muumini ni sehemu katika sehemu 46 za utume, ni sehemu katika sehemu 46 za utume. Yani unaweza kusema moja ya 46. Yani kwa sehemu ya 46, basi sehemu hii moja katika hizo 46 ni sehemu ya utume. Wa fi riwayat asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha. Na katika mapokezi mengine anasema ndoto yule mkweli wenu au mwenye ndoto ya kweli zaidi kwenu ni yule mwenye mazungumzo ya kweli. Mtu mwenye tabia ya kusema kweli, basi hata ndoto zake mara nyingi pia zinakuwa za kweli. Kwa maana mtu muongo ndio leo naota umepanda mgomba, uko juu ya mgomba, mgomba unapaa, sio unakimbizwa na nini, wakati mwingine mara kifuu kimegeuka pikipiki. Hizo tena mambo ya tafrani tu za kishetani. Lakini mtu mkweli aliyo serious na mambo yake, basi huyu mara nyingi ndoto zake zinakuwa za kweli. Wa anhu qala, na kutoka kwake pia Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake, man raani fil manami fasayarani fil yaqdha, fasayarani fil yaqdha, au kaannama raani fil yaqdha, la yatamathalu shaitanu bi alayhi. Anasema katika hadithi hii pia ambayo ni imepokewa na Abu Huraira huyo huyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raani fil manami, mwenye kuniona au aliyeniona usingizini, aliniona usingizini, fasayarani fil yaqadha, ataniona katika hali ya kuangaza macho, ataniona katika hali ya kuangaza macho. Au kaannama raani fil yaqadha, au alisema atakayeniona mimi usingizini au aliniona usingizini ni kana kwamba ameniona katika hali ya kuangaza macho. Kwa nini?
La yatamathalu shaitanu bi, shaitani hawezi kujifananisha nami. Na hapa kuna msingi, hawezi kujifananisha nami. So kamwona mtume, lakini mtume mwenyewe haipo katika zile sifa uliwahi kusoma kwamba mtume ni Mwarabu, mtume mweupe, mtume ukaona mtume kaja mweusi kama mie, huyo sio mtume bwana. Shetani ameshindwa, hawezi kuipata sura ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakuja kukuongopea tu katika njia zingine, lakini hawezi kujifananisha na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sija kasema akija mweusi maana nyingine, aje mtume yule ambaye ni Mtume Muhammad bin Abdullah katika sura ambayo tumepata wasifu wake, akujia katika ndoto, basi huyu utakuwa umemuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha fa innama hiya min Allahi ta'ala. Na hii ndio pointi nilikuwa nikitafuta ya msingi. Hii ndio pointi ya msingi nilikuwa nikiitafuta niipate katika hadithi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Said al-Khudri ambaye ndio mpokezi kwamba amesimulia kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, samia nabii sallallahu alaihi wasallam au naam, samia nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha raa ahadukum ru'ya yuhibbuha, atakapoona mmoja wenu ndoto anayoipenda, fa innama min Allahi ta'ala, basi hakika hiyo inatoka kwa Allah, hakika hiyo inatoka kwa Allah. Falyahmadillaha alaiha, basi na amshukuru Allah juu ya jambo hilo. Waliyuhaddith biha, na aihadithie. Wa fi riwayatin fala yuhaddith biha illa man yuhibbuh. Katika riwaya nyingine nasema asihadithie, asisimulie ila kwa anayempenda. Wa idha raa ghaira dhalika bima yakrahu, na atakayeona kinyume chake jambo analolichukia, fa innama hiya minashaitani, basi hiyo inatokana na shaitani. Falyastaidh min sharriha, basi ajikinge kwa Allah kutokana na shari yake shaitani. Wala yadhkurha li ahadin, wala si umhadithie yoyote. Umeona mauzauza usingizini, vitisho, na usihadithie. Ukihadithia unatengeneza ile shari ya shaitani, ni shari ya shaitani unaitengeneza iendelee kukuandama. Wengi hapo kipata ile mashaitani kuja kuja usingizini umeutaidi, basi we tamwambia huyu, tamwambia huyu, usihadithie, inyamaze kimya, wala hakitokudhuru kitu. Wala yadhkurha li ahadin fa innaha la tadhurruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam usihadithie, haitokudhuru, hatokudhuru chochote. La tadhuru. Hadithu mutafaqun alayh. Kanuni za hizi ndoto, wengi wana maradhi ya wasiwasi, wengi wanaotembelea vituo vya tiba wengi wanakuta na maradhi ya wasiwasi, na sheitani amekuwa akiingiza fitina yake humu, na wengi wanaona katika usingizi wao Mara kaona hiki, mara sijui kaja mtu anamloga, mara kaja sijui anamfanyaje, mara sijui kaja mtu ana. Kanuni imeisikia. Zile shari ulizoziona usingizini zinakuja usingizini, hizo zinatokana na shetani. Usihadithie mtu, na ukiacha kufanya hivyo utakuwa umejinusuru na shari ile au ya mfano wake kuendelea kukufuatilia. Unavyohadithia, Mtume hasemi uongo, ma yantiqu anil hawa. Unavyohadithia, manake usipohadithia hakikudhuru chochote, manake ukihadithia kinyume chake unayatengeneza madhara wewe. Umeota vitu vya ajabu ajabu, madhara ya vitisho, usi unarogwa, usimuona nini, si nyamaza, usimwambie mtu, itaishia hivyo hivyo, hakikudhuru chochote. Lakini unapopita ukaanza kueleza zile, tayari unajiongezea ile shida. Ama umeona jambo zuri limepangika mpaka ikathibiti, hii itakuwa ni ruya alhaq, ni ndoto ya kweli, basi unaweza kumwambia unayempenda au yule unayeona na uwezo pengine wa kusaidia kueleza ndoto yako, kuifafanua au kuiabir, kuitafsiri ndoto yako. Lakini kama si maana hata unawapenda sio kila mtu. Nabii Yaqub alimwambia Yusufu, la taksusu ruyaka li ikhwatik, usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, kwa sababu ukiwahadithia, kwa sababu tayari wanaonyesha chuki, inaweza ikaleta ikaongeza shari. Ile kheri ambayo umeiona usingizini, basi inaweza ikaingia shari, ikaingia fitina ndani yake. Wanaweza waka ile hasadi yao ikazidi kwako. La taksusu ruyaka ala ikhwatik. Kwa hiyo inawezekana ndugu zako na jamaa zako, usihadithie kila mtu. Angalia yule unayempenda, anayekupenda, ambaye unaona kwamba hakuna shida baina yenu, unaweza kumhadithia. Lakini ukatafuta mtu ambaye ni alimu, ambaye anafahamu masaa ndoto, ukamhadithia, na sio kila mtu pia. Lakini ikiwa mbaya, la taksusu li ahadin, usimhadithie kwa yeyote yule. Wa Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala nabii sallallahu alayhi wasallam ar-ru'ya saliha wa fi riwayatin ar-ru'ya al-hasana min Allah. Anasema ndoto ya kweli inatoka kwa Allah, ndoto nzuri inatoka kwa Allah. Unaonaje mama angetoka naye nje? Toka naye. Arruya saliha min Allah am arruya alhasanatu min Allah walhulumu min ash-shaytan. Ndoto nzuri inatoka kwa Allah na hulum, ndoto mbaya inatokana na shaitani. Walhulumu min ash-shaytan. Faman raa shay'an yakrahuhu falyanfuth an shimalihi thalatha, atakayeona yeyote jambo lolote usingizini linamkarahisha, linamtisha, linamtia wasiwasi, falyanfuth, basi na ateme upande wake wa kushoto, chachizo zile mara tatu.
Teme mate chachizo au vile vichengachenga upande wake wa kushoto pale pale alipolala, geuke kushoto ateme mara tatu. Waliyatawad minash shaitan, na aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ajikinge kutokana na shari ya shaitani. Kwa hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa innaha la tadhurruhu, kwani yeye hatoweza kumdhuru akifanya hivyo, akimdhuru kitu. Mutafaqun alayh. Yani iwe itakavyokuwa, si mmemwona bibi anakuja kuniroga sijui nani, wewe fanya hivyo. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashasema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mbora katika wenye kusema kweli. Ukiona jambo linakutisha usingizini, acha kujitia wasiwasi, acha kupapatika. We ni mu'min, unao muongozo wa kukuongoza cha kufanya. Fafal, fanya ulivyoelekezwa na mtume wako. Thumma asbir, kisha fanya subra. Wala takhaf, wala usiogope, usiogope. Wala tahdithu li ahadin, wala tuhadith li ahadin, wala usimuhadithie yoyote, usimsimulie mtu. Shamtema mara tatu, umemlani shetani, lala, endelea na maisha. Cha kuhadithia hadithia sijui nini nimeona sijui kinyonga kaifanyaje sijui nani, achana nayo, endelea na maisha. Jua kama kina mama anasema sipohadithia alitoki, linaendelea kumkereketa mpaka aliseme, ndio angalau anapata kutulia moyo wake. Sasa kwa hili vumilia, vumilia tu, na hii ndio salama kwako, vinginevyo utavimaliza vilingi. Manake wewe shetani anakutengenezea mazingira ya wewe kumuimarisha, na wewe unapokea. Ataendelea kuwa imara kwako, ataendelea kuwa anakuonea, kwa sababu wewe mwenyewe umemtengenezea mazingira hayo aweze kukuonea. Allah amekufundisha kupitia kwa mtume wake namna ya kujikinga asiweze kukuonea, asiweze kukudhuru. Wewe umekhalifu. Atiu Allah wa atiu Rasul, mtini Allah na mtii mtume. Hii ni sehemu ya taa ya mtume. Kumtii mtume ni pamoja na haya, kakwambia jambo, ukiona ndoto ufanyeje, fanya. Hiyo ni taa ya kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya kinyume chake, una maana yake umemkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii nimependa kuzisoma hadithi zake kwa urefu kwa sababu najua ni pointi ya msingi sana kwa wagonjwa wengi. Tuna kesi hizo, nimeona nikaona mimi nikaona, kanifukuza na panga, kanifukuza na shoka, ng'ombe kanikimbiza, ng'ombe mweusi, ng'ombe mwekundu. Hey. Wan Jabir radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Jabir radhi za Allah ziwe juu yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema idha raa ahadukum ru'ya yakrahuha, atakapoona mmoja wenu ndoto inayomuudhi, Akaona ndoto usingizini inayomuudhi anayoichukia, nini afanye? Falyabsuq an yasarihi thalatha, falyabsuq, falyanfuth, kule falyanfuth, hapa akisema falyabsuq an yasarihi thalatha, basi ateme mate upande wa kushoto mara tatu, ateme mara tatu upande wa kushoto. Waliyastaidh billahi minash shaitani thalatha, hapa akaongeza hivyo, na amlani shaitani, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Amlani shaitani mara tatu, ajikinge na shari ya shaitani mara tatu. Waliyatahawwal an jambihi alladhi kana alayhi, na ageukie ubavu mwingine, aondoke vile alivyolala, alalie ubavu mwingine. Ulilalia kulia, unaweza ukageuka ukalalia kwa mgongo, geukia upande mwingine. Kanuni za kujikinga na njozi mbaya usingizini. Umezipata usingizini, mlani sheitani kwanza, tema mara tatu upande wa kushoto, la mwanzo. La pili, mlani sheitani mara moja mpaka mara tatu, na afdhali ni alileta Mtume mara tatu. Jilinde kwa Allah kutokana na shari ya sheitani mara tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. La pili hilo. La tatu, badilisha ulalaji kutoka vile ulivyolala, geuka upande mwingine. Hili jambo la tatu katika kanuni za kujikinga na shari za njozi au ndoto mbaya ambazo umeziota ukiwa usingizini. Na hadithi ya mwisho ambayo naisoma ni Abi al-Asqi wa Abi al-Asqi Wathilat ibn al-Asqi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min a'zami al-fira an yadayya ar-rajulu ila ghairi abihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min a'zami al-fira an yadayya ar-rajulu ila ghairi abihi, hakika miongoni mwa uongo na uzushi mkubwa ni mtu kujinasibisha kwa asiyekuwa baba yake. Inna min a'zami al-fira an yadda'iya ar-rajulu ila ghairi abihi au yuri ainahu ma lam tara, au adai kuwa ameliona jambo ambalo hakuliona. Naona mimi wallahi, kumbe hata kuona na yeye kahadithiwa pengine tu. Au yaqula ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yaqul, au akasema juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo Mtume hakusema. Tena hapa watu watahadhari kweli. Mtu akitaka kuitilia nguvu hoja yake anaweza kaingiza Haya hata Mtume kasema haya, hana dalili hata moja, imemtoka tu kauli. Unamsingizia Mtume kwa jambo ambalo hakusema. Ukisema kasema Mtume, uwe na ushahidi wa kweli. Usijisemee tu kwa sababu unataka kutia nguvu jambo lako, utajitia katika makosa makubwa kwelikweli, katika makosa makubwa kwelikweli, kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama unaliona kama ni zuri, usiseme kasema Mtume mpaka uwe na ushahidi kama ni kweli alisema. Usiseme kwa matamanio yako. Kwa ufupi, tumetizama katika Riyadhus Salihin, tumeangalia hizi ndoto. Sisi tunashughulika na tiba, tunakutana na wengi mnaokuja kwa ajili ya matibabu. Watu wengi wana kesi za wasiwasi, maradhi ya wasiwasi. Anaweza akawa na maradhi ya kawaida yapo, lakini shetani kashamtisha, kashamtia wasiwasi, kashampambu, kashamjaza kweli kweli, kiasi kwamba sasa hata yale maradhi yake halisi yanayomsumbua tena hayafikiri, anafikiria hii shida aliyoona, mawasiwasi yaliyomjaa, aliyoyaona usingizini, alivyoviota. Kanuni tumeziona hizi. Wewe ni mjamzito, umeota sijui tumbo linakamuliwa, ukanyanyuka usingizini, geuka kushoto tena mara tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha geuka upande mwingine, lala. Asubuhi usimhadithie, mtaendelea na maisha. Usihadithie yoyote. Tunaambiwa katika ndoto zinazokaraisha, mbaya, zinazotitisha, zinazotuogopesha, tusihadithie. Utaendelea vizuri na Allah akipenda utaenda utajifungua salama. Ukihadithia ndio ile athari, nimeota nini, afu baadaye mara ikaporomoka, ikatoka kitu kama hivi. Kwa nini? Kwa sababu ile athari ilikuja kama kitisho, lakini sasa umeifungulia mlango, umeanza kuhadithia watu kwamba kwanza hukujilinda na shetani baada ya kuiona, kufuata kanuni zile. Jingine, umeamka asubuhi, mama, unajua mimi nimeona, unajua shoga yangu bwana, usingizini nimeona. Tayari umeingiza shida. Kwa hiyo jizuie. Zilizoruhusiwa kuzizungumza tena kwa watu maalum, wale unaowapenda na huna mashaka nao juu ya husda zao kwamba hawakuchukii, hawakuonei choyo, hizo ndoto nzuri umeruhusiwa kuhadithia hao. Mbaya tia mfukoni. Tumefahamiana eh? Tukifanya hivi inshallah Allah atatuhifadhi, kwa sababu ni ahadi. Hii ni ahadi katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi toa yetu kwa Mtume kwa hili ni kutekeleza hivi ambavyo kaeleza. Wallahu a'lam.